Unakuwa mwoga mwoga.
Shikamoni.
Marahaba ni jambo.
Sijambo. Wenyewe ni makuta.
Wenyewe ndio sisi.
Nyie ndio wenyewe? Ah, naombeni maji.
Ah, unataka maji ya kunywa?
Eh, maji ya kunywa.
Ah, basi dogo, hebu sikiliza wewe mtoto wa kiume kaza bwana. Nenda kaombe pale nyumba ya pili mbele. Sawa.
Subiri niombe wenyewe.
Njoo. Njoo. Au mpe.
Sikia. Shika hela kanunue.
Haina haja. Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Ah, basi subiri niombe maji ya wenyeji hapa. Naombeni maji.
Wenyeji?
Au ache nitaenda kuomba nyumba ya mbele hapa. Bye na kina kaka.
Nyie hawezi au?
Sisi?
Ah, tiwezi.
Wewe, sisi tuambie wezi. Umewahi kuona mwizi kavaa suti?
Ah, nyie wakina nani?
Bora tuongeisia mabodyguard, unaisia wezi?
Eti unashindwa kusema hata bodyguard unasema wezi? Eh?
Niambieni nyie wakina nani? Mbona siwaelewi?
Dada, ngoja nikwambie ukweli. Unatuona sisi hapa, sisi ni mafundi. Tunajihusisha na kutengeneza vitu na kununua vitu used, na eti vitu used nini?
Za nyumba na
Vyuma chakavu.
vyuma chakavu.
Kama una TV imeharibika, una kisu kimeharibika, panga, una ndoo kubwa, majaba haya yameharibika, mikeka mikeka.
Kwani nimewaambia nauza geti mimi hapa?
Yaani hata wewe unataja mpaka vya plastiki na chizi bwana.
Tu
Mbona siwaelewi nyie?
vyuma chakavu.
Eh?
Ah, basi kama hamna shida, hamna shida.
Nyie hawezi au?
Ah, dada, tushakwambia hamna shida, si ndio?
Dada. Ngoja kwanza nani? Bwana.
Mbona siwaelewi?
Ah.
Awe bana, si ushaambiwa haina shida na wewe. Ah, kani nao. Hamna shida. Wewe dada, njoo.
Mimi?
Samani njoo. Habari.
Safi, mambo.
Na tunapotuona hapa sisi tumetoka Mbagala. Tunaelekea Gongo la Mboto. Hatuna shilingi 10. Tulikuwa tunaomba tusaidie shilingi 1000 tukale.
Yaani nyie kuna mimi 1000. Nyie. Maajabu. Yaani vijana mna nguvu kabisa, mnashindwa kufanya kazi, mnaomba hela.
Yaani sio kwamba tunaomba eti kwamba kwa nia mbaya. Kwanza tutengue kauli. Hatuombi, kama ikiwezekana unatukopesha sawa, tutakutumia hela yako.
Unajua kula ni kitu kizuri, tukifa.
Yaani vijana wadogo mna nguvu kabisa za kufanya kazi. Wewe huwezi kufanya kazi wewe?
Basi ngoja basi tuungishe viatu hivi hapa, hivi hapa. Tunaomba.
Toba wewe.
Ngozi kabisa hiyo.
Sasa viatu vya kiume hivi mimi mnaniuliza.
Ah, wewe unaangalia ukiume, unaangalia ngozi.
Kazi. Angalia ngozi, achana uvaaji wa jinsia. Vaa, watu watakuuliza umenunua wapi hivyo viatu mbona vizuri. Chukua dada.
Viatu vya kiume hivi jamani mnavalia wapi?
Siki hapo unakuwa kivaa hivi.
Hebu ngoja, mtolee kile cha kike kimoja atatafuta mwenzake hicho.
Hivi nyinyi nimewapenda shida na viatu au? Viatu au?
Ah, basi dada, haina shida.
Chi.
Ah, hamna shida, hamna shida, acha. Si umeona unataka kutungisha.
Haina shida, haina shida. Yaani wazima.
Wewe, hamna shida.
Hivi nyinyi kuniomba mimi hela?
Wewe bwana, si umeambiwa hamna shida.
Sana mpaka unisukume kwanza, umenitia kitu gani hapa? Nini?
Nini?
Hodi hapa.
Hodi.
Karibuni.
Asante.
Asa.
Karibuni.
Asa. Vipi wamepita wenzetu hapa wa famitation?
Geshen, fumigation.
Geshe nani hawa watu wa nani kumwagilia ukilimo maji ndo nyumba chooni.
Hapana, wajaja.
Hawajapita. Hebu jamani, watu wajitafutia kufukuzwa kazi jamani. Tumegawana huku wanne huku wanne.
Wawili wale.
Wawili. Sasa eti wao wanaleta mchezo. Dawa yao ni ndogo. Kwenda kuwachongea kwa kiongozi mkuu watoke kabisa kazini tusiwaone.
Kwaje tukia hata mmoja kabisa tangu asubuhi.
Hapana, nyie ndo wa kwanza.
Dada ongea kweli dada. Sema haki ya Mungu.
Sasa akina kaka, mi na nyie tunafahamiana mpaka niwatanie.
Ah, naona.
Sasa watu wameanza kuizoea kazi.
Watu wanataka kufukuzwa. Watu wanataka kufukuzwa. Watalimisi koti.
Vaa koti alafu mzembe mzembe kazini.
Kaka usikae basi hapo. Watoto walikuwa wanachezea hapo, si unaona pachafu.
Hamna shida.
Sele, naomba niletee viti viwili vya wageni.
Kwa hiyo humu ndani nyumba yenu na vyumba vingapi?
Vyumba viko vinne.
Na vya kulala wageni?
Humo humo nimejumlisha.
Vyoo?
Vyoo viko viwili, kuna cha ndani kimoja.
Umeona, ilibidi tumwage leo sisi dawa humu, lakini ngoja tutakupa utaratibu uende sehemu kama unakuja kwenye.
Karibu tu hapa kaka. Ukae hapa.
Asante. Asante, lakini hatukai sana hapa, tunaondoka.
Kaka karibu.
Wakaa.
Kaeni tu.
Hivyo bwana, tumemwaga kwenye nyumba ya pili ya tatu pale tukaona
Wewe Sele. Ngoja mkia kinangu. Umesimamaje hivyo?
mwache mwache, ana adabu. Sio lazima sana bwana. Sio lazima. Alafu sio kadogo sana, kakubwa kenzetu wako, sio kaona kama ni mdogo sana.
Mimi watoto wengine kila siku namfundisha adabu, lakini naona kama hatuelewani.
Acha na makundi mama, watoto mashuleni huko.
Makundi lakini
Yaani unamwona mtoto wako na kuwa naye makini sana. Vitoto vidogo kama hivi huwa vinakuwa na tabia mbaya za wizi, kuchukua maneno kutoa kupeleka huko. Hapa tu anaanza kupa maneno ukaviamini, kumbe ni uongo. Huwa unakaa siri fulani kuchonganisha kaya mbili, kaya ya huku na kaya ya huku. Kwa hiyo kuwa naye sana makini udogo.
nakupendaga sana ndugu yangu. Ndio maana kwenye kazi hata ukifukuzwa nitakutetea. Unaongeaga point sana. Hawa watoto hawa mama, sisi tumefundisha, ni wazazi tunajua. Si wako kwanza, toka hapa wewe.
Haya, natoka.
Kaka.
Unasikia dada? Huyu mtoto wako unakuwa naye makini sana. Umri aliofikia ni mbaya. Ni umri wa kutoa maneno huku kupeleka huku. Kuchukua mbegu na kile kitu atakachokuambia
Si kama katoto kama Masabrina, hivyo hivyo kakiongea kitu anakaamini. Katoto kangu kana akili, kana akili nguo kuongea ujinga ujinga. Yaani nataka nikwambie dada, sisi sio wakaaji sana, naona tuondoke. Ngoja kesho tarehe ngapi? Kwa sababu leo kesho ni mkutano wa kiinjili, tunafanya kazi ya uchungaji pia, tutakuwa Dodoma. Alafu hizi siku mbili tatu nakwambia hatutakuaga. Unasikia vipi?
Jamani vipi?
Vipi?
Wewe unaongea ndo huyu?
Ndio huyo.
Afu wadogo sungesema unaenda wapi wewe? Mimi sio mwizi eti dada, mimi ni mwizi.
Hivi nini?
Tulikuwa tunafanya biashara naye hapa.
Hivi nani?
Vitu vyako jamani.
Ume kulikuwa na vitu vyetu vya biashara.
Bado hujasema.
Yaani umesikia?
Na utasema.
Hamna mdogo.
Yaani mpaka useme.
Ndaro!